Gumya kama unajivika shuka au nibebe mgongoni kama shuka. Mama ngwinoma Dominika dance ya zonto.
You know my So mimi nilikuwa na wazo langu, alafu kila msanii pale nimemfikia, sio kusema nimemuomba hela ama ameniomba hela.
Okay.
Kuna wenye nimeomba sponsor wakaninyima, yani kitu kama hicho, lakini hakuna shida, mambo yote yako poa, maana kitu vyote ni bomba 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 stick. Management iko poa. So unaona,
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyosema hapo awali, ebane, ninaye Tomson mwenyewe ambaye ndio aliandaa show hii hapa ambayo tunaona wasanii kibao kutoka maeneo ya Bwiza, Jabe na Buyenzi. Tomson, mambo vipi?
safi sana kaka, poa, niko fresh sana.
Uko poa? Niambie maandalizi yalikuwa vipi, kitu gani kilichokusumbua na kitu gani ambacho uliona ni rahisi kwako?
So nadhani kama maandalizi yote yamekuwa poa, vitu vyote viko poa, la
Na vivyo subiri kwanza. Nipate kwanza mic. Sio kwenye nyimbo ya Tomson kwanza. Bongo Tommy.
hakuna shida
Nyimbo ambayo mimi nakuwa napenda sana, unaona? Subiri kwanza, subiri kwanza.
Twende kidogo.
Sawa. Nianzie wapi Tommy? Kora si gumia kukora si ya pili ama kora si ya kwanza?
yoyote ya
Yote.
Yoyote, twende.
yote.
Acha nianzie kuna nani ya pili seti.
Uimbe vizuri.
Sawa, ndajaribu kaka. Mimi mtangazaji, mimi si msanii.
Okay.
Lakini kuna msaba
Okay.
Starini
ni pesa, kula ninachotaka mama yake nitalipa. Gumya kama unajivika shuka au nibebe mgongoni kama shuka. Mama ngwinoma Dominika dance ya zonto.
you know my zonto.
Slow down, slow down.
Slow down, zile zile dansa za kitoto Shakongumize muri mudu changu kuna kaguru atigumya wifuza wamburi munzu buhoro buhoro baby go down, go down, iri joro ni jewe nawe reka ngufate ku mata sindagusiga turajyana na ati gumya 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 gumizamo gumya gumya, yeah.
Yes sir, namsupport sana Thompson.
Okay.
Respect sana yo.
Ebane.
Yo, sasa maandalizi yamekuwa fresh, maandalizi yamekuwa poa tu, soft tu, unajua tena kitu kama mvua imekorogana kadogo, lakini tunawashukuru watu wote wamekuja kutusupport.
Oh, yeah.
Po, show iko sawa, watu wapo tunawaona, so nadhani kama hakuna cha kuzidisha zaidi ya kusema tu vitu vimekuwa fresh. Vitu ambavyo vitukoroga ni hiyo mvua imetukoroga sana, lakini na muda nini wa show, wasanii wamekuja wanachelewa kutokeana na unaona kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Na tumeona wasanii wengi sana ambao wapo kwenye cover.
Yeah.
Vipi hivi gharama ulipata wapi wa kuwapa wale wasanii mpaka waje au wamekuja kishikaji?
Mbo, nadhani kama kitu cha kwanza ni ile support tunakuwaga tukiongeaga kila siku kaka. So mimi nilikuwa na wazo langu, alafu kila msanii pale nimemfikia, sio kusema nimemuomba hela ama ameniomba hela.
Okay.
Hakuna ambaye ashaniomba hela kabisa. Tena Mungu awabariki sana na wazidi kubakia na ile roho ya upendo. Unaona, katika muziki, katika game yetu ya new music, mimi hakuna mtu ambaye ameniomba hela, wote niongelesha nini, na nashukuru wote naona hapa, naona wakina Black G, naona wakina nani, watu wote naona hapa, wakina Mr Sungura, wakina nani, watu kutoka pande za Buyenzi kule Bwiza Paradise, wapi maana pote mambo fire kabisa yani. Yeah.
Na hiki kitu ndio kitu ambacho sasa hivi wasanii wako wanakiomba, muwe na umoja, kwa sababu mkiwa na umoja mtafanya vitu vikubwa sana kama hivi ambavyo kuna mtu ambaye ulimwendea akakukatalia.
Ndio. Mbo walikuwepo ambao nimejitahidi kuwaomba kama sponsor nini wasanii wenzangu, lakini wamekuwa sawa wenyewe hawakuhitaji kuisikia ile sponsor ama hawakuwa wanahitaji kunisponsor hivyo nini, unaona.
Oh.
Lakini naweza nikasema hivi, ile sponsor nikishamwomba mtu sponsor simaanishi kama nahitaji anipatie hela, ama nahitaji aje kuimba kwenye show yangu. Hata ile kuiposti cover yangu ni kitu kikubwa sana.
Kweli kabisa.
Nadhani kitu cha siwezi nikasababu maishani mwangu, kwa sababu tuko wasanii wenye tuko tunafanya kazi na tunahitaji kufika sehemu fulani hivyo, unaona. So kwa kuwa tunahitaji kufika ile sehemu, tunahitaji zile support za wale wasanii wengine wakubwa ambao wametukuia, unaona. Nadhani kama hicho kitu kimefika, kuna wenye nimeomba sponsor wakaninyima, yani kitu kama hicho, lakini Hakuna shida, mambo yote yako poa, maana kitu vyote ni bomba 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 stick.
Bana, hapo mimi kitu kingine nimeona kama ubaguzi fulani ambao umefanyika ni kwa wasanii wengi ni Bwiza na Jabe.
Yeah. Yeah.
Nimeona mmoja tu kama ni Black G, unaona?
Yeah.
Ndio anatoka maeneo ya Buyenzi. Kwa nini mbona matabaka mnaanza kubaguana nini? Au kwenda Kamenge nini wapi?
Yeah. So ndaza nikasema unaona hii gumi ya concert yangu sio tour, itakuwa ni concert na itapigika kila sehemu zote. Kanyosha ndapiga Kanyosha, ndakuwa Mnoro, ndakuwa wapi Katumba, wapi nafasi zingine, maeneo zingine ndapiga.
Okay.
Na kila sehemu nitafika, nitabidi nitumikishe watu wa hizo sehemu.
Oh.
Unaona? So siwezi nikamleta mtu wa kutoka Mnoro niko Bwiza. Inabidi nitumikishe wale watu wa Bwiza. Na nikishafika Mnoro ndatumikisha wale watu wa Mnoro. Na sio kusema kama ngwaseme ngo siwakubali kivile, ndo mpango wangu gisi project yene tafanya kutokeana na management yangu na watu wangu ambao tunatumika nao yani.
Bana, management yako ulitutambulisha siku kadhaa, miezi kadhaa iliyopita.
Yeah.
Big up sana, na sasa hivi naona mambo yameanza kuwa yanakuja kidogo kidogo, lakini ile kile ambacho tunakihitaji bado naona kama bado.
Kweli kabisa.
Vipi management, kuna nguvu ambao wanatakiwa waiongeze au hivi hivi uko sawa?
Kweli kabisa. Mbo mimi nadhani kama hivi niko sawa na kazi, namshukuru kwanza Mungu kuona kazi ya Tomson inakuwa inafika basi sehemu hata sikioni kwa mtu ambaye nilikuwa simjui simfahamu, nakutana naye ananiambia kaka unafaa vizuri. Hicho ni kitu chena nashukuru sana, nadhani kama management iko poa. So unaona hauwezi ukatoka hapa uruke lukuta lwa saba, inabidi uanzie lwa kwanza, lwa pili, lwa tatu, yani kufika ufike kusaba, unaona. So nadhani kama kila kitu ni slow by slow, slow by slow, slow by slow, na tutafika na Mungu atasaidia. Management iko poa sana yani. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako, alafu nisikuchoshi sana kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya sasa hivi ili nisiwapotezee watu ladha yao, maana wamekuja kukuona wewe, wanahitaji ufanye mambo mazuri.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Yeah.
Hivi kitu gani ambacho tutakifanya cha ajabu sana ambacho hakijawahi kufanywa?
Mbona nadhani kama kitu cha ajabu che nitakifanya kwanza ni kushimama mbele ya watu ambaye walikuja kunisupport, waliona afishi yangu na wakajitolea kusema sisi tunakuja kumsupport. Nadhani kama hicho ni kitu cha ajabu kwanza. Unaona, cha zaidi sana performance itakuwa fresh. Tutajaribu basi tuchezeshe watu wale ambao walikuja kutusupport kwa sababu ndio wabosi wetu. Kama yao hawakuja hatuwezi tukafanya show. Lakini kisi wamekuja, unaona ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana tena, alafu nakishukuru sana.
Hapo kwenye habari za Kimbea bana, mimi nimemwona shemeji yetu hapa yupo kwenye protocol.
Yeah.
Yaani ise nyinyi hivi ndio anakusupport hivi, yani inaonekana kusupport maisha, muziki, kila kitu.
Ya kila kitu anapaswa ni support kwa sababu ni mzazi mwenzangu, alafu na kuna gisi mnakuwa mnakutanisha damu na mzazi mwenzako, alafu na yeye kazi yenyewe anaipenda na anahitaji, kwa sababu yeye pekee ananiambia baby, mimi nahitaji, mimi nitapashwa kuwa hapana, wewe utakuwa na mimi, inabidi na mimi nitumike. So ni kitu kikubwa sana na nadhani kama ni kitu chenye nakubali sana. Mungu ambariki sana, nitazidi kumkubali sana maisha yangu. Yeah.
Tusiwe na ile zile za pembeni pembeni sasa. Maana akishajitolea hivyo wanaume tunakuwaga na ile damu inachemka sasa.
Kweli kabisa, mbo damu inachemkaga, lakini nadhani kama kuna nafasi penye damu haiwezi kachemkia. Alafu kikuwa kwa mtu ambaye una focus, uko na objective ya kufika sehemu fulani, nadhani kama mambo kama hayo kuna limits unakuwa unayapa, unasema hiki kitu nitakifanya, hiki siwezi nikakifanya. So kwa sasa Tomson nadhani kama bana niko tu na shemeji yani. Yeah.
Okay, bana, shukrani sana, mpo vizuri.
Eh bana.
Nimependa sana hiki kitu.
Yeah, respect sana kabisa. Big up sana.
Bana.
Kaka, kwa jambo anafanya kama vile mimi gisi naona
Kaka Sungura kama huyu ni kakangu, bradangu.
Brother zako.
kwa mambo anafanya, ingekuwa wasanii tunafanya mambo za gisi wanafanya kujitolea kwa bidii, jambo la maana sana.
Alafu nakuwa kila show ya Tomson lazima uhudhurie mwanangu.
Wallahi swala kama vile mimi hata tukusikia tuko milimani, lazima nikonge gari nende nimpe mkono nimuunge.
Lazima yes, vizuri sana basi. Umetisha sana. Bana, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, sisi tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Yeah. Yeah.
Kikubwa tu ni kusupport vijana ambao wanafanya kazi vizuri.
So kuna neno moja nilikuwa nataka kusema kutokiana na platform show.
Unaona? Naam.
So nadhani kitu kimoja, Mungu awabariki sana.
Asante, amina.
Mbo hii ni platform ya msanii mwenzangu. Alafu nadhani siku nilimwambia wazo langu Hakusita, ni mtu wa kwanza kusita. Maana nimepiga simu na akasema hapo ndafanya bana, acha nifanye hivi na hivi. Nadhani kama kuna kipindi nilikuwa na msanii mwenzangu Lolilo, unaona. Brother alifanya cover faster. Maana nilimwambia brother ni hivi na hivi, tatizo ni yeye, cover akafanya nyimbo kila kitu. Na akasema bana DJ Pro, Mungu akubariki sana. Platform show mzidi tu mna support sana wasanii na vipaji tofauti kwa ujumla.
Okay.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina. E bana, nikupe tu e bana, namba zetu zipo kwenye platform show pale kwenye mitandao yetu ya kijamii yote. Ukiwa na jambo lolote, swali lolote, habari, matukio yoyote, tutafute. Kama ni kusupport tutasupport, kama ni kudhamini tutadhamini. E bana, sisi tumefika mwisho. Cameraman wangu ni Juma Cristiano.
Platform show. Platform show.